Naam, karibu tumalizie sehemu ya 10 msimu wa kwanza Simulizi Mfungwa. Katika sehemu ya 9, kama ukufika mwishoni kabisa basi ulishia hapa. Ni pale ambapo Jose alikuwa ameomba James aweze kumkokota na kumpeleka chumbani kwake huku akidai kwamba hana nguvu za kutembea. Ilimbidi James atoe msaada huo kumsaidia Jose hadi alipofika Mudesero ambapo hapakuwa na mtu, akamtupa tu kitandani Jose ambaye hakutaka kumwachia James. Hapo ndipo tulipoishia. Basi kilichoendelea, ungana nami katika sehemu ya 10 na ya mwisho msimu wa kwanza wa Simulizi Mfungwa. Mtunzi ni Jafari Mpore, credit zimwendee, lakini mimi director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Ukitaka kutucheki kupitia WhatsApp, text za kawaida upige kupitia 0677 062 012. Maana bana. Lakini subscribe YouTube channel, lakini pia download SMix app kwenye simu yako endelea kuburudika na simulizi nzuri, kwa sababu msimu wa pili unapatikana huko mpaka mwisho kabisa yani. Karibu tuendelee na sehemu ya 10. Mbona haraka unataka kwenda hapo shoga mtamu wewe? Ah, alisema Jose akiwa yuko tungi kweli kweli. Ah, si umeniomba nikusaidie tu kufika humu, nimetimiza na elekea kufanya mambo mengine. Aliongea James akiwa ameshikwa mkono huku mwenyewe akitaka kuondoka. Mambo gani wewe sasa hivi? Wewe leo unatakiwa unipe raha mpaka nilale mimi, maana sitakupata tena nikiondoka jela hapa. Aliongea Jose kwa pombe zake zile, akaanza kuropoka. James kusikia vile hakuweza kumuelewa. Ukiondoka uende wapi wakati wewe una miaka zaidi ya 10 humu ndani? Nani? Mimi Jose nikae humu ndani mpaka miaka 10? Hapana. Labda sio mimi. Yaani humu nina siku kama 4 kuanzia leo hivi. Kakaangu Areni, yule boya boya yule Mwafrika mwenzako yule, na wale wenzake wale waliomuua polisi wale, wote tunatoka humu siku sio nyingi. Alijibu akiropoka tu maneno ambayo James alianasa na kujua hawa watu kumbe wanataka kutoroka. Kwa hiyo mmepanga mtoroke lini? Aliuliza James kutaka kuchimba siri hiyo. Wewe tulia tu, usipomuona Jose ujue na utayari. Hebu sogea hapa unipe raha mimi. Alisema Jose na kumvuta James pale kitandani. Hakutaka kumkatalia, akafanya vile alivyokuwa anataka kwa kuwa ameshapata maneno ya kupeleka kwa mkuu wa jela na kukubali hata kushusha nguo yake na Jose kufanya kile anachokitaka bila kuelewa kuwa amempa umbea wote James. Mwalimu Otieno aliporejea zake sero alijitupa kitandani akitafakari sana juu ya kazi ile aliyokuwa amepewa na Mr. Dani juu ya kumaliza Areni huko jela. Sasa itakuwaje hapa? Na huyu mtu anaonekana ni tofauti kabisa na kitendo ambacho nataka kukifanya kwake. Albert ananiambia kwamba nisubiri. Hivi kuna hii kazi kufanikiwa kweli? Alibaki akijiuliza mwenyewe bila kupata jibu sahihi juu ya swala lake. Aliona atulie tu kwanza kutuliza akili ili atakapokuwa sawa basi apate jibu sahihi. Baada ya Jose kuhakikisha amesharidhika na kile alichokuwa anakitaja hadi kumpelekea kupata usingizi, James alitoka mule sero na kuanza kupiga hatua kuelekea kwa mkuu wa jela, na muda huo Albert alikuwa akitoka kuelekea chooni. Akapata kumuona tena James akiwa anatembea kwa kuharakisha kuelekea kwa mkuu wa jela. Haraka haraka akaanza kupiga hatua na kusogea mpaka kwenye sero ya Devil Mob na kuweza kumuona Jose akiwa kitandani mwenye kukoroma tu. Alibaki kutazama njia ile anayoelekea James na kujiwa na wasiwasi kuwa alitokea huku sero ama vipi. Alitaka kwenda kumfuata James lakini ghafla akatokea Devil Mob wengine na kumkuta Albert akiwa amesimama kwenye lango la sero yao. Hatutaki mazoea, hebu toka hapo tusikuone, aliongea mmoja wa watu wale huku akimtazama Albert. Wanakumbuka kipindi kile aliweza kushirikiana na Simon kuweza kuwashikisha adabu kule chooni kwenye korido. Naye hakuwa mwenye kuhitaji kujibizana nao, aliamua tu kugeuka kuelekea zake chooni na wale watu wakaingia zao sero. James alifikisha taarifa ile kama vile alivyosikia kwa Jose kuwa yeye na wenzake wanaweza kutoroka ndani ya gereza la Oregon muda mfupi tu kuanzia siku hiyo. Una uhakika na hicho unachokisema? Aliuliza MC Donald akiwa haamini kabisa. Huo ndio ukweli. Ameelewa, akaanza kuongea siri zao zote na hapa kalala, sidhani kama anajua kinachoendelea hapa, alisema James. Hawa watu naona hawanijui mimi Hawajui mimi nani. Ngoja niwaoneshe sasa maana nimewachekea sana hawa. Aliongea MC Donald baada ya kupewa taarifa zile na kujua wazi kuwa Aren anataka naye kutoroka na ndugu yake.
Huku upande wa pili yule mlinzi aliweza kufika sehemu aliyokuwa ameambiwa akutane, na muda mfupi tu Ernest aliwasili akiwa kwenye gari na wenzake. Alichokifanya ni kushuka na Sereni kwenye gari lile, kisha akampa mlinzi huyo ile gari na kurudi na Simon kurudi nyumbani, huku yeye na Sereni wakiingia kwenye gari alilokuja nalo huyo mlinzi. Alifanya hivyo na kuanza safari ya kurudi nyumbani kwa kina Ernest na Sereni wakielekea safari nyingine. Tutapitia hotelini kumchukulia chakula baba, maana sasa hivi kurudi nyumbani wale watu wananisubiri wataniona wale. Aliongea Ernest na Sereni hakuwa na kipingamizi juu ya swala hilo. Pale walipopaki gari lao Eddie waliweza kuliona gari likiwa linawasili pale kwenye geti la Mr. Henry. Haraka wakashuka wakina Eddie na wenzake wakaanza kulisogea lile gari pale wakijua kwamba huenda ni Ernest. Walishangaa kuona yule mlinzi anashuka kwenye gari lile na kuwatizama. Oya nyie vipi, mbona siwaelewi? Aliongea yule mlinzi akiwaangalia wakina Eddie ambao walibaki wakiwa wanashangaa kumuona tena yule mlinzi. Wewe si ndio ulikuja awali kuulizia ndugu yako nikakwambia kwamba huyo mtu hakai hapa? Aliuliza yule mlinzi akimwangalia Eddie ambaye alibaki kumtizama tu. Ya, ndio mimi. Sasa vipi, kwa nini umerudi tena? Uamini nilichokisema au? Aliongea yule mlinzi huku akiwatizama wale watu wakiwa wamesimama tu hawana la kusema. Alisogea kwenye geti na kulifungua ili apate kuliingiza gari ndani. Wakina Eddie wakawa wanachungulia tu ndani ya gari na kuangalia bila mafanikio kwa kile walichokuwa wanakitegemea. Aliwasha gari yule mlinzi na kuliingiza ndani kisha akafunga geti na kuachana nao wale watu. Eddie akawa amesimama pale nje na wenzake wakiwa wanatazamana tu. Hii sasa nini? Ina maana gani? Alishangaa mwenzao mmoja. Huyu alitoka na gari tofauti, sasa hivi anaingia na jingine. Hawa sio bure. Wanatuchezea tu hapa. Wameshajua kwamba tuko hapa. Sasa hivi akitoka mlinzi na nani jua anapofikia. Walikuwa wakijadili wenyewe kupata mwafaka baada ya kuona wanachezewa akili. Ilibidi warejee tena kwenye gari lao huku wengine wakisimama tu nje kuangaza macho yao kuna kule kuona kama kuna kinachoendelea pale, maana wamekaa sana sehemu ile. Upande wa pili Ernest aliweza kupokea simu kutoka kwa Oscar akiwa zake kule chumbani kwa ajili ya mawasiliano na Otieno. Vipi huko kuna jipya? Kuna jipya gani? Aliuliza Ernest wakiwa wanaingia kwenye hoteli moja na Seren. Ernest, unajua sasa hivi Albert hafahamu kuwa wazazi wenu wameuliwa? Huoni kwamba atakulaumu pindi utakapomueleza baadaye? Naona huu ndio muda kabisa wa kumueleza ile ujue kweli. Alisema Oscar. Hapana, tusimwambie kwa sasa. Maana atapandisha hasira na hata hiki tunachokifanya hapa kitaharibika, inaweza kufeli kabisa. Tuhakikishe kwamba tunamsaidia kutoka gerezani, hayo mengine yatafuata tu Oscar. Hata mimi na uchungu sana wa jambo hilo, sitalifumbia macho swala hilo hadi nijue mhusika wa yale mauaji ya yule ni nani. Alisema Ernest huku Sereni akiwa anamsikiliza tu baada ya kujua kuwa Ernest yuko pamoja na wenzake kuhakikisha kwamba wanawatoa ndugu zao gerezani. Okay, basi sawa. Nimekuelewa. Vipi, upo wapi kwa sasa? Nipo na Sereni, tunachukua chakula hapa tumpelekee baba yake hospitali. Tumefanikiwa kumsaidia mmoja wa watu waliokuwa selo mmoja na kaka. Safi sana ise. Nilisikia kwamba anatafutwa na askari. Ndio, ila tumesha muhifadhi nyumbani. Ngoja tu tutulie tu kwanza tujue tunafanyaje hapa. Okay sawa, baadaye basi. Aliongea Oscar na kukata simu yake. Ernest aliweka simu yake kwenye mfuko na kuendelea kupiga hatua kuingia ndani ya hoteli, lakini Sereni akamshika mkono kumzuia. Aligeuka Ernest kumtazama Sereni aliyekuwa akimwangalia Ernest. Ernest, unafanya mambo ya hatari sana ambayo yanahatarisha maisha yako. Sitaki nikupoteze katika maisha yangu, naomba sana uwe makini. Aliongea Sereni akionyesha kumjali Ernest. Alijikuta akimsogelea mrembo huyo na kumshika mikono yake. Nimekuelewa mpenzi wangu. Hakuna kibaya kitakachonikuta, muda wote nitakuwa niko makini kuhakikisha kwamba nakuwa salama. Ondoa shaka. Alisema Ernest akimhakikishia Sereni usalama wake kwa upande wake. Alimkamata mkono na kuendelea na safari yao. Walifika kwa mhudumu akampa oda ya kuweka chakula cha kuondoka nacho, kisha nao wakakaa kuweza kula kabla hawajaanza safari ya kurudi hospitali. Taarifa za kuferi kwa kijana wake aliyemtuma kummaliza Mr. Henry au kumkamata binti yake Mr. Alex alikasirika sana na kuona amejaribu zaidi ya mara tatu bila mafanikio. Alinyanyua simu na kumpigia Eddie kujua amefikia wapi swala lake la kumpata Ernest. Na jibu alilopata aliamua kukata simu tu kwa hasira, akiona kama kazi haiendi kama alivyokuwa anataka. Aliona simu yake inaita tu na alipotazama akaona ni Eddie ameamua kumpigia, akaamua apokee amsikilize. Na kusikiliza.
Asa Ernest tumemfuatilia sana, tumejua kwamba kwa sasa anafanya kazi kwa tajiri mmoja hivi anaitwa Mr. Henry. Na hapa ninavyoongea tupo nje ya jumba la tajiri huyo, tunamvizia Ernest hapa. Alisema Eddie, na maneno yale yakamshtua Mr. Alex ambaye hakujua kuwa Ernest yupo kwa Mr. Henry ambaye pia anahitaji kitu kutoka kwake. Una uhakika Ernest yupo kwa tajiri huyo? Ndio bosi, na uhakika huo maana tumechunguza na kupata ukweli huo. Safi sana. Sasa sikia Eddie, kama mkiona Ernest anakuwa ni kazi kumpata, mtafuteni binti yake huyo bosi. Ana mwanae wa kike. Hivyo mkamateni, mumuhifadhi, mkikamilisha hilo mniambie niweze kufika hapa Amerika mara moja. Alisema Mr. Eric. Eddie akakubali kupokea oda hiyo. Alikata simu na kuona huenda kimoja kati ya hivyo viwili akakipata kwa kuwa anavyo vitaka kwa sasa vipo sehemu moja. Eddie naye aliweza kufikisha taarifa hiyo kwa wenzake, wakajua kuwa wana kazi mbili, wachague kazi moja ambayo wanaona kwao ni rahisi sana kumpata Ernest au kumpata binti wa tajiri. Huku jela, Albert alikuwa zake selo amejituliza akishangaa kuona wanafika askari watatu na kumkutaka anyanyuke aongozane naye. Hakuelewa ni kwa sababu zipi amefuatwa vile na hajui anapelekwa wapi. Jambo hilo hata Aren naye alifuatwa na askari akiwa zake ametulia sehemu. Walikuja askari na kumtaka anyanyuke pale na atoke pale alipo na ongozi nao. Hakutaka kubisha, ilibidi afuate vile alivyokuwa ameambiwa kufuata. Otieno aliweza kuona Aren akiongozana na askari kadhaa waliokuwa wameshika vilungu vyenye kupigia shoti. Akili ikamtuma kuwa kuna jambo linakwenda kufanyika kwa mtu huyo. Hakutaka kuendelea tena kuhisi, ikambidi tu asimame pale alipokuwa na kuanza kunyemelea taratibu kusogea alipokuwa anaelekea. Albert aliweza kufikishwa kwenye sero moja ambayo kwake ilikuwa ni mpya kabisa, hakuweza kuiona tangu anaingia gerezani hapo. Ingia humo ndani, aliongea askari mmoja akionekana serious sana kwa kile alichokuwa anakizungumza. Kuna kitu gani kinaendelea juu yangu? Mbona siwaelewi? Aliongea Albert akiwa haelewi. Wewe umeambiwa ingia humo, acha maneno, aliongea askari mwingine, hali iliyomfanya Albert agome. Siwezi kupelekeshwa hivyo. Niambie ukweli nijue, maana hii sero sio yangu. Mnataka kunifanyia nini nyinyi? Aliongea Albert kwa hasira, na askari kuona vile wakaona wanadharauliwa. Wakaanza kumpa vilungu vya shoti Albert ambaye dakika mbili tu akalegea mwili na kudondoka chini. Walimnyanyua na kumtupa mule ndani, kisha wakafunga mlango wenye nondo kwa makufuli zaidi ya mawili, kisha wakawasha switch moja iliyokuwa ukutani na kumtazama Albert. Shika hizo nondo upigwe na shoti mpumbavu wewe. Kama wewe ni master wa kutoroka jela, toka humo ndani, alisema askari mmoja na kugeuka kuondoka na wenzake wakimwacha Albert mule ndani ya sero yenye shoti kila nondo za pembeni. Albert alibaki kugulia maumivu ya shoti zile za virungu alivyopigwa navyo pale chini. Alijitahidi kunyanyuka na kuzitazama zile nondo ambazo zilikuwa zina shoti, hivyo haikuwa rahisi yeye kusogea pale kuweza kuzishika. Akabaki kutizama tu selo ile bila kuelewa namna ya kuweza kutoka pale. Huku kwa Aren naye aliweza kufikishwa kwenye sero moja ambayo ilikuwa wazi. Ingia humu ndani, aliongea askari na kumfanya Aren ageuke na kumtazama kwa jicho la aina yake. Alafu nikishaingia, alijibu kwa sauti nzito yenye ujeuri ndani yake. Wewe umeambiwa ingia humu ndani, utakaa humu mpaka tutakapokuja kutoa, alisema askari mwingine, huku wenzake wanne wakiwa wanamtizama Aren. Hebu twende taratibu, maana mnaongea tu puuzi nisiokuwa na uelewa hapa. Niingie humu ndani kwa maana gani? Sero yangu na wenzangu tulikopangiwa inajulikana. Sasa iweje mje mniambie kwamba eti niingie huku sehemu ambayo hakuna hata mtu anayepita huku ndani? We ni mfungwa, hivyo sheria zote za gereza. Sheria gani wewe? Hivyo wewe umesoma uaskari wako, kuna sheria inasema kwamba mfungwa aliyehukumiwa gerezani atengewe sehemu yake mwenyewe akae? Hebu angalia, hakuna kitanda, hakuna kitu chochote, mnategemea kwamba mimi nikaeje humu ndani? Hapana huko, hapana huko sikai, alisema Aren na kutaka kuondoka kwa ubabe. Askari mmoja akamzuia asiondoke na kujikuta akipigwa ngumi ya shavu akadondoka chini. Wenzake kuona vile haraka wakashika vile virungu na kuanza kumwadhibu navyo kila sehemu ya mwili wake. Aren akaenda chini mzima mzima kwa shoti ya vile virungu. Haraka wakaanza kumburuza na kumbwaga mule sero, kisha wakatoka na kufunga lango la sero hilo kwa kamba ambazo zinabonyezwa kwenye kimashine pembeni ya lango hilo na kufanya lango hilo lijifunge na kuwasha switch ya ile shoti. Askari wakaanza kuondoka, akabaki mmoja tu akimtizama Aren aliyekuwa akiugulia maumivu ya shoti alizokuwa amepigwa. Oregoni, Sio gereza la kujifanya tunatoroka Aren. Usitegemee kuondoka humu ndani, tukikuangalia tu askari lazima tutakudhibiti kuhakikisha kwamba unamaliza kifungo changu chote ndio utoke humu ndani. Ukiweza kutoka humu ndani ya selo hii, basi umeweza kutoka Oregon. Furahia maisha yako humu kwenye chumba chako kipya kabisa, alisema yule askari na kuanza kuondoka. Areni alipatwa na hasira akifikiria ndo masiku yenyewe haya sasa ya wenzake kuweza kukimbia humu gerezani, lakini matatizo kama hayo yanajitokeza tena. Alinyanyuka kwa nguvu zake zote hadi mlangoni. We Fara, hebu njoo nifungulie. Alipigwa na shoti baada ya kuzishika zile nondo mlangoni. Yule askari aligeuka kumtizama na kubaki akitabasamu tu kisha kaondoka zake. Areni alitamani kulia kwa maumivu aliyoyapata, lakini alijikaza kiume kuugulia taratibu kabisa maumivu hayo. Otieno alishuhudia kuona askari wanarudi kutoka kule alikokuwa amempeleka Areni. Alipohakikisha wamepita wote taratibu, akaanza kupiga hatua kuelekea huko. Hata alipofika alishangaa kumwona Areni akiwa anaugulia maumivu. Alisogea hadi kwenye ule mlango. Usishike, alisema Areni na kumfanya Otieno asite baada ya kutaka kushika nondo zile za mlango. Usiguse huo mlango, umeweka shoti huo, alisema Areni na kumfanya Otieno atizame pembeni na kuona kuna switch imewashwa. Alisogea na kuizima, kisha akashika zile nondo na kuonekana hakuna shoti tena. Mbona amekuweka huku kulikoni? Aliuliza Otieno huku akimwangalia Areni aliyekuwa akijitahidi kusimama. Taratibu akasogea hadi pale mlangoni na kuegamia kwenye zile nondo za mlango huku akihema na kumeza mate. Washajua, wamejua kuwa tunataka kutoroka na ndio maana wamenikamata na kuniweka humu, wakijua kwamba sitaweza kufanya hivyo. Sijui Robert yuko kama watakuwa wamemkamata au la, aliongea Aren. Sasa imekuwaje? Kuna mtu amewaambia kwamba tunatoroka? Sielewi. Na hata sijui wamejuaje, maana walionekana tu wakituangalia sana siku hizi. Huenda kuna mambo ameyasikia yanayotuhusu sisi juu ya kuondoka humu ndani, alisema Aren akishika ubavu wake. Otieno alibaki kutafakari swala hilo linaendaje, maana walikuwa wameshafikia hatua nzuri kabisa, lakini anazuka mengine. Okay, ngoja nimtafute Albert kwanza niweze kumpa taarifa hizi tujue kwamba tunafanyaje. Subiri narudi, alisema Otieno na kuondoka pale haraka kwenda kwenye sero aliyopo Albert. Hata alipofika aliona sero ile iko wazi kabisa, hakuna mtu yote mle ndani. Ilibidi atoke hapo na kuanza kuzunguka kila kona kumtafuta Albert. Upande wa pili, Ernest walifika hospitali na moja kwa moja wakaelekea kwenye chumba alicholazwa Mr. Henry. Serin alifika kumwona baba yake ameamka akiwa ameegamia tu mto akisoma kitabu chake, huku drip ya maji ikiwa juu ikishusha maji taratibu kabisa kupita kwenye mpira uliokuwa unashuka hadi kwenye mkono wa Mr. Henry. Alimkumbatia baba yake ambaye hakuweza kujua kulitokea nini hapo nyuma. Serin alitoa kile chakula na kuanza kumwandalia baba yake, huku Ernest akiwa anawatizama tu mrembo huyo akiwa yuko shapu kumhudumia baba yake. Alipokamilisha naye akakaa kitandani pale na kuanza kumlisha baba yake taratibu kabisa. Alijisikia faraja sana Mr. Henry, maana jambo hilo hakuwahi kufanyiwa na mwanae hata siku moja. Unatakiwa ule ushibe babangu, maana hizo dawa zina nguvu sana. Hivyo kula tu ndio kutasaidia kuenda sawa kabisa na dawa hizi zisije zikakuzidi nguvu na ukaendelea kuwa kitandani tu wakati tunataka kurudi nyumbani leo hii hii yani. Aliongea Serin na kumfanya babake atabasamu. Umekuwa mwenye kujielewa sana siku hizi. Nilikuwa nikisubiri uwe hivi kwa muda mrefu sana nikupe zawadi ambayo itakufaa kwenye maisha yako. Nakupenda sana binti yangu, aliongea Mr. Henry na kumshika shavu binti yake. Serin aliacha tabasamu baada ya kupata maneno ya faraja kutoka kwa baba yake. Haya basi, endelea kula babangu Alisema Serin na kumpatia chakula baba yake. Alitii kila alichokuwa akisema mwanae na kuzidi kukandamiza kula msosi ule, huku Ernest akiwa pembeni anafurahi kuona siku hizi mtu na mwanae wanaoneshana upendo wa familia halisi. Muda huo huo alitokea Dr. Raymond akakuta watu wakiendelea kulishana. Inapendeza sana mkiwa hivyo mtu na mwanae. Okay. Atakapomaliza kula baada ya nusu saa mbele, naamini kwamba atakuwa yuko sawa. Mtaweza kuelekea tu nyumbani salama. Mimi naingia kwenye chumba cha operation, kuna mtu tunamtoa risasi, hivyo sitapata muda wa kuonana nanyi tena hapa, alisema Dr. Ray akiwa yuko mwenye kuchangamka sana. Haya Raymond, hakuna tatizo kijana wangu, wahi tu ukatetee maisha ya watu wengine, alisema Mr. Henry akiagana na daktari. Aligeuka Dr. Ray na kumtazama Ernest huku akiwa mwenye kutabasamu sana.
Walikuja waandishi wa habari hapa kuniulizia maswali juu ya uvamizi uliokuwa umetokea hapa. Niliwaeleza kila kitu na kukutaja kuwa ndiye uliyemdhibiti yule mtu. Hata askari walipohojiwa wakahakikisha hilo. Naamini kwamba utapata sifa zako. Nikutakia kazi njema, alisema Dr. Raymond na kuondoka zake. Ernest akabaki amesimama tu akishangaa baada ya kuambiwa vile. Hakutaka kabisa zile sifa za kuonekana kama amefanya kitu fulani, maana yeye mwenyewe anajijua kuwa ni mtu wa matukio machafu, hivyo kuanza kujulikana kutamfanya asifanye kile kilichomleta. Walinifuata askari wawili hapa kuja kunihoji kuhusu wewe. Walikuwa kutilia mashaka baada ya kuona kuwa una bastora. Nilipowathibitisha kuwa wewe ni bodyguard wangu, wakaamini na kunipa salamu za kukushukuru kwamba kwa kile ulichokifanya. Umejijengea jina sana Ernest. Amini na kuambia kwamba maana hospitali ni kubwa sana hapa St. Joseph, hivyo hongera sana, alisema Mr. Henry akiwa mwenye kutabasamu huku akimtazama Ernest ambaye akaanza kujenga tabasamu la uoga usoni, japo moyoni mwake swala hilo hakukubaliana nalo kabisa yani. Serene mwenyewe alitabasamu kusikia vile na kuona kipenzi chake amekubalika hata kwa askari, maana purukushani za kupambana na mtu yule haikuwa kazi rahisi, ni kujitolea kufa ama kupona. Muda ulioyoma na taratibu wakaanza kujiandaa kwa ajili ya kurejea nyumbani. Alipokuwa tayari Mr. Henry, mlango ulifunguliwa na Ernest wakaanza kutoka. Ghafla umati wa waandishi wa habari ukafika pale na kuanza kumzingira Ernest kutaka aongee nao japo kwa dakika 5 tu kuhusiana na tukio lililokuwa limetokea hospitalini hapo. Serene alibaki kutabasamu tu na baba yake kuona hali ile, lakini kwa muhusika mwenyewe hakutaka kabisa kusema lolote. Yeye ndo alikuwa akiwazuia waandishi wasimsogelee Mr. Henry pamoja na Serene hadi walipofika kwenye gari, bado walikuwa wakifuatwa tu na waandishi. Alifungua mlango na kuruhusu bosi wake ingie, kisha akafuata Serene na kufunga mlango. Aliwageukia waandishi na kuwatazama. Tumesikia kwa wewe ndio ambaye uliyemtuliza yule jambazi aliyeleta tafrani ndani ya hospitali hii. Ulijiamini vipi kwamba unamweza yule jambazi bila kumhofia angali alikuwa na silaha? Aliuliza mwandishi mmoja. Nilikuwa kazini kuhakikisha kwamba bosi wangu anakuwa salama, maana mtu yule alikuwa anataka kuingia kila chumba na kutoka kama anamtafuta mtu. Hivyo sikutaka nimruhusu aingie chumba cha bosi wangu, maana alikuwa anapata matibabu kwa muda huo, alisema Ernest. Lengo ni kutaka ajibu haraka haraka aondoke. Ukiwa kama shujaa wa hili tukio, ikitokea nafasi ya kujiunga na jeshi la Marekani utaridhia? Hapana, sitapenda ifike huko. Naomba muelewe tu kwamba nilifanya hivi ili kusudi bosi wangu awe salama, asije akadhurika na yule mtu. Naipenda sana kazi yangu, alisema Ernest na kufungua mlango wa gari kwa tabu kutokana na wingi wa waandishi wa habari waliokuwa na makamera yao pamoja na vipaza sauti vyao, vyote vikiwa vimeelekezwa kwa Ernest. Alitumia nguvu sana hadi kuweza kuingia ndani ya gari, huku maswali mengi akiyasikia bila kuyajibu. Alipandisha kioo na kuwasha gari kisha akaanza kuondoka, huku waandishi wa habari wakimfuatilia hadi kuachana naye baada ya kuona gari likichanganya mwendo. Ernest alibaki kuwachungulia kupitia side mirror na kuona wingi wa waandishi wale. Hongera kwa kuitwa shujaa. Naamini kwamba kesho utasambaa Marekani nzima kwenye magazeti hata kwenye video, alisema Serene na kuanza kumpigia makofi Ernest, huku baba yake naye akimsapoti kwa kupiga makofi pia. Ernest akawa anawatizama tu kupitia kioo cha mbele cha dereva, mtu na baba yake wakifurahia swala lile, huku mwenyewe akijenga tabasamu la kutengeneza usoni mwake, ila moyoni hakutaka kabisa swala hilo lifike huko na kuwa kubwa kiasi hicho. Huku kwa mtaalamu Otieno alikuwa akihangaika kumtafuta Albert bila mafanikio. Ilibidi atafute sehemu atulie na kuweza kuwasiliana na Oscar kule alipo na kuanza kumweleza hali halisi inayoendelea gerezani ya kutokuonekana kwa Albert. Ilimbidi Oscar mtumie ujumbe Jennifer kule kazini kama anaweza kuona kwenye kamera kule wapi alikopelekwa Albert. Ilimbidi Jennifer atumie akili ya ziada kutazama kwenye kila kompyuta ya wenzake kujua kinachoendelea. Alipoona swala hilo linaweza kufanya kaonekana mtu wa tofauti, akarejea kwenye kompyuta yake na kuanza kuchezea kutafuta matukio ya nyuma yaliyokuwa yamepita. Alipata kuona muda ule ambao askari waliweza kumfuata Aren na kumchukua kuongozana naye njia moja kwa moja hadi walipomuingiza kwenye ile sero na kufunga sero ile kwa mashine maalum, wakaondoka. Alikuza sehemu ile na kuona namba ambazo wameziweka pale kufungua mlango ule na kuweza kutambua namba hizo. Ilibidi arudishe tena nyuma kuangalia matukio mengine na kubahatika kumwona Albert. Naye ilikuwa hivyo hivyo, alichukuliwa na askari na kunyanyuka kuongozana nao, na walipofika sehemu hakukuwa na kamera nyingine ya kuweza kuchukua, Hivyo hata Jennifer hakuweza kuona ni wapi alipo Albert. Alipagawa kuona vile, ilibidi arudie mara mbili mbili bila mafanikio. Ilibidi amtumie ujumbe Oscar kumweleza hali halisi na kumweleza njia ambazo aliweza kupitishwa, na mwishowe haikuweza kujulikana ni wapi alikopelekwa. Ilibidi Oscar ampe maelezo Otieno kule aliko na kumpa maelekezo yale. Alikasirika Otieno kufikiria swala hilo na kuona ni kazi juu ya kazi na kuanza kutafutana tena. Alinyanyuka na kuanza safari ya kufuata njia hiyo aliyokuwa ameelekezwa kuwa ndiko alikopita askari wale wakiwa na Albert. Alipoiona akaanza kuifuata ile njia taratibu, akikatiza kwenye baadhi ya sero. Alifika mbele na kukuta kuna askari watatu wamesimama wima wanalinda sehemu ile. Akajibanza kwanza na kuanza kuangalia mazingira yale. Jennifer kule alipo aliweza kuona tukio lile na kuona jinsi Otieno akitazama huku na kule na kuziangalia zile kamera akijua kwamba zinafanya kazi. Alichokifanya Jennifer ni kuzima zile kamera sehemu ile ampe uhuru Otieno ambaye alipotazama kama kamera zile tena akaona kwamba zimetulia haziwaki taa kuashiria kwamba zimezimwa. Akatoa kitambaa chake na kujifunga usoni kuanzia puani hadi mdomoni kusudi asionekane na wale askari waliokuwa na virungu. Baada ya kukamilisha hilo akajitokeza sasa huku akisogea kule walipokuwa askari wale. Walipomwona mtu huyo wakanyanyuka na kumtizama, akawa anawafuata tu huku haruhusi mtu yote yule. Rudi ulikotoka, alisema askari mmoja. Bila kujibiwa, Otieno alitaka apite pale pale bila wasiwasi kabisa. Wale askari wakaona ni dharau, wakamsogelea na kutaka kumvamia Otieno ambaye alijiandaa vyema kabisa kwa ajili yao. Walipoanza kutaka kumpiga vilungu vile vya shoti, alikuwa makini kuvikwepa na kuwatandika mateke murwa kabisa. Walinyuka tena na kuanza kupambana, lakini hawakuweza kumdhibiti Otieno na kubaki kuambulia ngumi na mateke yaliyowafanya waende chini kuugulia maumivu. Otieno aliwatizama tu na kuona hawana nguvu ya kupambana. Aliwaacha pale na kupita kuelekea mbele ambako alipata kuona kuna mtu ndani ya sero moja iliyokuwa imejificha huko ndani. Alipozidi kusogea akaweza kumtambua kuwa ni Albert. Hata alipofika pale Albert mwenyewe hakuamini kumuona Otieno akivua kile kitambaa alichojifunga. "Wewe vipi, imekuwaje?" aliuliza Otieno na kusogea kwenye ile switch ya umeme akazima na kurudi kumtazama Albert. Aisee, watu inaonekana wamejua issue nzima kuwa tunataka kutoroka humu ndani. Wamenikamata na kunifungia huko, aliongea Albert akiwa ameshika nondo. Yaani hata Reni pia wamemkamata na kumfunga kama wewe. Sasa tunafanyaje hapa? Aisee, mimi naona muda huu ndio muda wa kufanya maamuzi, nitoke humu leo hii tuondoke, hakuna kusubiri tena na kuendelea kukaa humu ndani, alisema Otieno na kumfanya Albert amtazame kwa kumeza mate. Zilipita sekunde kadhaa wakibaki kutazamana na mwishowe akafikiana. Sawa, fanya mpango kunitoa hapa, alisema Albert na Otieno akakubali. Alirudi tena kwa wale askari waliokuwa pale chini wakiwa wanaugulia maumivu na kuanza kuwasachi kutafuta funguo. Alibahatika kuipata kwa askari mmoja na kusimama kuwatizama. Akaona haitoshi kuacha vile, alikamata kirungu kimoja cha shoti na kuanza kuwapiga navyo kwenye mbavu zao akizidi kuwapa maumivu. Alirudi tena kule sero na kuanza kumfungulia Albert. Akatoka mule ndani na haraka sana wakaanza kutoka eneo lile kwenda kusaidia na Areni, maana walishajitoa kimasomaso kulianzisha usiku hiyo hiyo. Ilibidi Mwalimu Otieno awasiliane na Oscar kumweleza hali halisi kuhusu kwa kuianza kazi hiyo. Oscar alikuwa anakula muda huo, na alipopata tu kusikia hivyo haraka sana akaanza kwenda kwenye mitambo yake na kuanza kuwasiliana na Jennifer kule kazini. Hata yeye alishtuka kusikia wameamua kuondoka siku hiyo. Ilibidi sasa afanye kazi mbadala Jennifer. Akaanza kuchukua vipande vya matukio ya video yaliyopita na kuanza kuunganisha kikamilifu kabisa. Alipohakikisha kile alichokitengeneza kimekaa sawia, alitoka na kwenda msalani kwanza kujipanga. Huko alianza kutoa hofu yote, maana anakwenda kukifanya kitu kikubwa sana cha hatari. Akanawa uso wake na kujitazama. Alipoona yupo sawa, akatoka na kwenda kwenye main switch kuu ya umeme. Alihakikisha kwamba hakuna anayemuona na kuamua kuzima, kisha akakata baadhi ya waya na kuziunganisha tofauti haraka, kisha akarudi zake ofisini na kukuta wenzake wakiwa wamepumzika tu baada ya kuona umeme umekatika. Alikaa sehemu yake na kutoa laptop yake na kuanza kuchomeka waya mmoja kutoka kwenye kompyuta ya kazini na kuchomeka kwenye laptop yake. Akaanza kutafuta ile video aliyoitengeneza na kwa kuanza kutumia utundu wake akaingiza kwenye system nzima ya kampuni hiyo.
Hivyo kamera zote zilizokuwa zikichukua matukio mule gerezani zikaonesha video hiyo aliyokuwa ameitengeneza yeye, wakijua mambo yanaenda sawa kabisa, hali ya kuwa kamera zote amezima. Swala hilo liliwafanya wakina Albert wawe huru kabisa kila alipokuwa anapita hadi walipoweza kufika kule alikokuwepo Aren. Otieno aliwasiliana na Oscar tena aweze kujua namba zile za kufungua pale. Taarifa hiyo ikamfikia Jennifer ambaye aliweza kumpa zile namba Oscar na kuambia kule gerezani haraka wakafungua na mlango ukafunguka. Haraka Aren alitoka na kuanza kuongozana na wenzake. Tunaanzia wapi sasa? Maana kwetu tushaumiza wale askari hadi wakae sawa sio sasa, alisema Albert. Twendeni nikamshtue ndugu yangu pale ili tuondoke wote, alisema Aren. Nenda mwenyewe, sitakusubiria njia kuelekea kule store, alisema Otieno, na Aren akakubaliana naye na kuanza kutawanyika yeye akielekea kumshtua mdogo wake. Huku kwa Ernest alipokaribia nyumbani kwa Mr. Henry alipaki gari pembeni kwanza na kumuomba simu Seren. Vipi tena? Mbona umepaki? Aliuliza Mr. Henry akiona Seren akimpa simu Ernest. Kuna jambo tunalifuatilia hapa kwanza mzee, kuhakikisha usalama. Kuna watu walionekana nje ya nyumba wakiwa wamepaki gari lao muda mrefu tu sana. Sasa hivyo nawasiliana na mlinzi hapa kwanza, alisema Ernest huku akimpigia simu yule mlinzi. Mr. Henry kusikia vile alibaki kushangaa kuona bado anaandamwa tu kiasi hicho. Hello? Yes, vipi bado hapo? Hawana dalili hata ya kutoka hapa ise. Maana nilipoingia tu nikimbilia pale getini walihisi kwamba ulikuwa ni wewe. Sasa sikia, toka tena na hiyo gari njoo pale hotelini, ukikaribia tu nishtue haraka, okay? Okay, sawa, nimekuelewa. Aliongea ule mlinzi na kukata simu haraka sana, akaenda kufungua gate na kuliacha wazi. Alielekea kwenye gari na kupanda na kuanza kulitoa nje tena. Aliposhuka kwenda kulifunga gate, wakina Edi walikuwa wakimtizama tu wakijua kuna safari anaelekea. Sasa huyu safari sio kumwacha tu, tunamfuata nyuma nyuma kujua anapoelekea, bila shaka atakuwa anakwenda kukutana nao, alisema Edi na wenzake wakamuunga mkono wafanye hivyo. Yule mlinzi alipofunga geti lile akapanda kwenye gari na kuanza safari ya kuelekea kule alikoambiwa afike. Wakina Edi na wao wakawasha gari lao na kuanza kumfuatilia kwa nyuma hadi kujua anapoelekea. Ernest alikuwa ametulia tu akisubiri mlinzi aweze kufika kule hotelini. Alipata kuona simu yake ikiita, ikabidi apokee baada ya kujua kwamba ni Oscar. Ndio Oscar. Waise, huku mambo yashaanza, majamaa ndo wanafanya mpango wa kuweza kutoka kule gerezani. Hivyo kuanzia muda huu uandae gari la haraka sana uwe maeneo yale ili kusudi wakitoka tu uwachukue faster, aliongea Oscar. Okay sawa, nimekuelewa. Nitakuwa mapema sana, alisema Ernest na kukata simu huku akiangalia saa yake ikionekana tayari imefika saa 12:13 za jioni. Alimtazama Serini kupitia kioo chake cha mbele ya gari akiwa na yeye anamwangalia tu na kuhisi kwamba huenda ni kuhusu masuala yao yanayoendelea. Ilipita muda kama dakika 10 hivi na 5 na ndipo Ernest akawasha gari kuendelea na safari kuelekea nyumbani. Serini alipata kumweleza Ernest kuwa yule mlinzi ametuma ujumbe kuwa amewasili pale hoteli. Mwambie kwamba asubiri hapo hapo asishuke kwenye gari kwanza Alisema Ernest na Serini akamtumia ujumbe huo yule mlinzi. Wakina Edi walikuwa wako pembeni wakilitazama lile gari alilokuwepo yule mlinzi. Ah, mbona ashuke sasa? Aliuliza mmoja wao akiwa analitazama gari lile. Hebu tusubiri kwanza, huenda ndo akawa anawasubiri pale, aliongea mwenzake na wakawa wanasubiri kuona matokeo. Kwa Ernest baada ya muda aliweza kufika salama na mtu na mwanae. Walipoingia ndani alimfuata Mr. Henry na kuongea naye. Kuna sehemu nataka nielekee mara moja sasa hivi na nahisi kwamba nitachelewa kurudi, hivyo nilikuwa nimekuja kukufahamisha hilo, alisema Ernest. Mimi sina neno madam tu nimefika salama hapa, naenda kuoga nipumzike, sijui huyo bosi wako kama atakuwa na safari, nenda kaongea naye, alisema Mr. Henry na kumfanya Ernest atabasamu. Akaenda kwa Serin na kumkuta akiwa anajiandaa kuelekea kuoga. Haya, hebu niambie kinachoendelea, alisema Serin. Nimepata habari ya kuwa ndo ameanza kutoroka kule gerezani, hivyo hapa naenda kutafuta sehemu nikae kuwasubiri ili wakitoka tu niwachukue, alisema Ernest. Ah, sawa. Basi wai, maana ndo muda ujue. Sawa, mwambie mlinzi arudi tu. Nilitaka wao wajinga watoke pale niweze kupita wasinione. Nahisi kwamba walikuwa wanamfuatilia kwa nyuma muda huu, alisema Ernest na kuagana na Serin akaondoka zake kuwahi. Serin alitabasamu tu kuona njama aliyoitumia Ernest iko bomba sana. Kule alipo yule mlinzi, baada ya kupata ujumbe kuwa arudi, aliwasha gari na kugeuza kurudi, hali iliyowafanya wakina Edi wabaki kuangaliana. Hawa washenzi Wametuuza hawa ili tuje huku na wao waingie kule. Shit! Aliongea Eddie kwa hasira baada ya kuona wamechezewa akili tena. Sasa hapa kuna haja gani tena ya kurudi kule angari tulishajua kwamba wanatuchezea mchezo huu hapo mbavu hawa? Aliongea mmoja akionyesha kukasirika sana. Embu tuliache hili kwa leo. Ila kwa hili naamini kwamba nimepata kujua kuwa Ernest anaishi mule bila shaka, alisema Eddie akiwa na wenzake kwenye gari wakilitazama gari hilo alilokuwa anaendesha ule mlinzi likitokomea. Huku gerezani, Areni alifika kwa mdogo wake na kumkurupua kitandani akiwa mwenye uchovu wa zile pombe alizokuwa amekunywa muda ule. We Fara, unaonaje mchana wewe? Sikia, ile issue imeshakamilika. Jiandae tuondoke. Tunangojea sisi tu hapa, alisema Aren na kumfanya Jose ashtuke kusikia hivyo. Hey, mbona ghafla hivyo jamani? Aliongea Jose na kushuka kitandani haraka na kwenda kwenye sinki pembeni na kuanza kuosha uso wake. Alichukua taulo na kujifuta huku Aren akiwa amesimama mlangoni tu akipiga macho huku na kule wasije wenzao akatokea. Alipokuwa tayari Jose akatoka na Aren pia akafuata. James alikuwa mahali akiwatizama tu na alipoona wanaongoza njia moja naye taratibu akaanza kuwafuata kujua wanapoelekea. Makutano wapi? Kule store ndiko walipo. Walipo? Kwani si yule Albert tu au kuna mwingine? Kuna mtu mmoja hivi ambaye ndo anatuongoza wote, maana aliwahi kufungwa ndani, chochoro zote za humu ndani anazijua, alisema Aren huku mdogo wake akimsikiliza. Walipofika sehemu hiyo walimkuta Albert akiwa pamoja na Otieno akiwasubiri. Walipoonana na kujua kuwa wapo wanne, wakaanza safari yao ya kuelekea ndani zaidi kwenye store. Walifika mbele na kuona kuna chemba moja ikiwa imefunikwa na mfuniko wa chuma. Ilibidi watafute nondo nzito mule mule store na kuanza kuvunja zile koki zilizokuwa zimeshikilia mfuniko ule. Kwa mbali James alikuwa akiwatizama tu na hata yeye alishangaa kuona njia ambayo wanapita wale watu. Alibaki kuwatizama tu wanaume wakifanya kazi ile. Dakika 10 nzima walizitumia kufungua lile funiko, na walipofanikiwa kulivunja tu ile sehemu, taratibu mmoja mmoja akaanza kutumbukia chini, kukionekana kama kuna ngazi ya chuma ya kuweza kushukia kule. Hadi wote waliposhuka, akamalizia Albert na kufika chini kuona kwamba kuna mtaro mrefu na kuna giza totoro humo, kukiwa na maji machafu yakipita kuelekea usawa wa nje. Wakaanza mchaka mchaka wa kuelekea mbele. James alianza kusogea hadi pale kwenye ule mfuniko na kuona kuna ngazi kwa chini. Akajua huenda kuna njia kweli ya kutoka nje bwana. Aligeuka nyuma kutafakari arudi akampe taarifa hizo mkuu wa jela au la. Akajifikiria mwenyewe tu hali yake na kujiuliza moyo wake kuwa atakuwa mtumwa wa kulawitiwa na wanaume wenzake jela mpaka lini. Nafsi ilimsuta bwana na kuona hana haja ya kuendelea kuwa shoga wa jela bana. Tena akiwa ni wa kutumwa tumwa tu na mkuu wa jela muda wote. Alijikuta akisogea na kuanza naye kushuka chini. Aliona utofauti kule ila hakujali, taratibu na yeye akaanza kuchanganya mwendo kuwafuata nyuma kina Albert na wenzake. Huku bwana kwenye kampuni ya Moren mafundi waliweza kufika eneo la main switch ya umeme na kuona imezimwa. Ilibidi wapandishe ile switch kuiwasha na ghafla ikatokea shoti kubwa sana na kuwafanya wawahi kuzima haraka sana. Hata wao walishangaa kuona vile, ikabidi waanze kupekua kila sehemu kuangalia chanzo cha tukio ilikuwa ni nini. Katika pekua pekua zao mmoja wao akapata kuona kuna nyaya ilikuwa imekatwa na ilikuwa imeweza kuungwa tofauti kabisa, na ndio sababu ya kutokea shoti hiyo. Ilibidi wasifanye kwanza swala lolote lile, waende kuripoti kwa meneja aje kushuhudia kilichotokea pale. Hata meneja alipofika na baadhi ya watu wake walishangaa sana kuona vile. Nani kafanya uharibifu? Aliuliza kwa hasira sana huku akiwatizama wale mafundi. Ndio maana tumekuita uone mwenyewe hali halisi. Au labda huenda kuna mtu asiyetaka maendeleo ya kampuni yenu ndio alifika hapa na ili kuweza kuitia hasara hii, alisema fundi akiwa anamueleza meneja. Alichoka baada ya kuona uharibifu huo. Hebu nyewe wengine fanyeni uchunguzi kuangalia kwenye kamera zenu ajulikane nani huyo alikuja kufanya mchezo, alisema meneja akiwa mwenye hasira kweli kweli. Inabidi mpaka umeme urudi ndio tuangalie mkuu. Jengo zima halina umeme na au la tuwashe generator japo halina uwezo mkubwa sana, maana vifaa vingi sana vimeongezeka awamu hii. Fanyeni hivyo haraka sana, alisema meneja, na baadhi yao wakaondoka na kwenda kuliwasha generator.
Jennifer akiwa na wenzake amekaa akipiga soga tu ili asionekane kama kuna jambo alilifanya, huku akili yake ikiwa kwa wenzake kule jela kama wataweza kufanikiwa na swala lao. Dakika 5 mbele waliona taa zikiwaka na AC kuanza kufanya kazi kuonesha umeme umerudi. Wenzake walifurahi kuona wanaendelea na kazi baada ya muda mchache tu kutokea hitilafu ya kukatika kwa umeme, japo ilisalia dakika chache tu kuweza kuondoka maana muda wa kufanya kazi umeisha. Jennifer alishangaa kuona vile, maana anajua ameharibu mfumo wa umeme na usingeweza kurekebishwa kwa muda mchache kiasi hicho. Sekunde kadhaa wakaingia maafisa wawili wakiwa na meneja yule kwenye chumba cha mawasiliano. Vijana wangu, kuweni na amani tu, kuna mambo ambayo yameingiliana hapa. Tunataka tutambue tatizo maana hadi sasa hivi tunatumia generator, kuna mtu amefanya uharamia wa kuweza kuharibu mfumo wa umeme. Hivyo tunaangalia historia kwenye kamera zetu na za kwenye kompyuta. Aliongea meneja yule na kuwafanya wanyanyuke wote wakina Jennifer na wenzake wakiacha kazi hiyo waifanye wale maafisa. Jennifer alibaki kutazama tu wale watu wakianza kupekua pekua matukio yaliyopita mule, hasa sehemu ile ya main switch ambayo hakukuweza kuonekana mtu wala kitu chochote ambacho kiliweza kusogea na lile hadi kutokea kwa shoti ile. Walijaribu kurudi zaidi ya mara 4 lakini hawakuambulia chochote. Hakuna kitu bosi, aliongea mmoja wa maafisa wale akimtizama meneja. Alichoka kuambiwa vile, ilibidi awaruhusu akina Jennifer waendelee na shughuli zao, kisha wakatoka kurudi kuelekea kwa wale mafundi wakiwataka waanze kutengeneza mara moja, maana uwezo wa jenereta lao sio mkubwa sana. Jennifer alishusha pumzi kwa kuhema baada ya swala hilo kutojulikana. Alitumia ujanja mwingi sana hadi kujitoa kwenye tukio pindi alipokuwa anaelekea katika eneo la tukio. Aliangalia kamera za wenzake na kuona ile video ambayo alitengeneza inafanya kazi wakiwa bado hawajashtuka kuwa kamera zote kule gerezani zimezimwa. Hali hiyo haikuishia kwenye kampuni ya Moren, hata ndani ya gereza mkuu wa gereza hiyo naye alikuwa yuko makini kuangalia matukio na kuona mambo ni shwari kila sehemu. Alirudi kwenye kiti chake na kuegamia akiwa hana wasiwasi kabisa. Umeona bana. Huku kwa Ernest aliweza kufika sehemu kilomita chache na gereza lilipo, akapaki gari lake na kushuka chini huku giza likianza kutanda kuonesha usiku umeingia. Alielekea nyuma ya siti na kuchukua darubini yake, kisha akatafuta sehemu ya kukaa na kuanza kulitazama jengo lile la gereza na kuweza kuona mataa yakiwa yamewashwa, huku yule mlinzi aliyekuwa juu ya banda lile refu akipitisha taa ile kubwa kila pande za jengo lile kuhakikisha kwamba usalama upo. Kule chini wakina Otieno walikuwa wakichanja mbuga tu, maana mtaro ule ni mrefu sana. Walifika sehemu na kuona kuna shimo kubwa ambalo uchafu wa haja kubwa huchujwa hapo, na ndio shimo pekee lilokuwa kwenye njia ya wao kupita, na mbele ndio kulikuwa kuna bomba ambalo linapitisha uchafu kuelekea baharini. Walibaki wakihema kwanza kwa kukimbia sana. Jamani, kwenye mtihani ni hapa. Ukiwa huna balance ya miguu unadumbukia kwenye kinyesi hiki na ni parefu sana hapa. Ukienda huko kutoka sidhani ese. Ukisikia watu wanaotoroka wanakufa basi ndo hapa, alisema Otieno na kuangalia pembeni ambako kulikuwa kuna fimbo pana kama mkono wa mtoto wa miaka 3. Alisogea kwenye shimo lile pana sana na kurusha hadi upande wa pili, ikawa imelala pale pale ili wao wapate kupita kwa juu. Kila mtu akabaki kumeza mate kuona ni hatari, ila hakuna njia nyingine ya kupita. Alianza mwenyewe Otieno, akaanza kupita taratibu huku wenzake wakimtazama na kuona kwamba anapepesuka hadi alipovuka na kuruka upande wa pili. Akafuata Areni, naye akaanza kutembea juu ya fimbo ile kwa tahadhari kubwa sana hadi alipokuwa amefanikiwa kupita. Vivyo hivyo kwa mdogo wake Jose, naye alipata kupita kwa uoga nusu ateleze na kutaka kudumbukia ndani. Alipepesuka kidogo na kurudi sawa hadi akapita. Alibaki Albert sasa zamu yake, na alipokanyaga tu hatua moja akasikia nyuma kuna vishindo vya mguu wa mtu ikisikika kama vile anakimbia kuja uelekeo ule walipokuwa wao. Hata wenzake wakasikia na kuhisi huenda ni askari wanakuja baada ya kujua kwamba nini kinachoendelea. Fanya haraka Albert, fanya haraka tuondoke, wanakuja askari, alisema Aren na kumfanya Albert arudishe fikira zake kwenye kuvuka pale. Akaanza kupiga hatua kusogea huku wenzake wakimtizama.
Vishindo vile vikazidi sasa kuonesha mtu huyo yupo karibu kabisa, huku Albert akijitahidi kuvuka pale. Naam, huo ni mwisho wa msimu wa kwanza na ni mwisho wa sehemu ya 10. Wale wa bonus track msijali. Ipo bonus tamu kweli kweli hapa, nitawapa mwishoni kabisa kama mtasikiliza mpaka mwisho. Ila wewe mdau msikilizaji, ni kushukuru ambaye ulikuwa pamoja nami tangu mwanzo sehemu ya kwanza ya msimu wa kwanza wa Simulizi Mfungwa. Naamini umeburudika sana, lakini mambo bado ni mengi kweli kweli, mambo ya kujiuliza. Moja, tunaanzia hapa hapa. Albert atafanikiwa kuvuka hii fimbo. Hivi ulishawahi kuwa unafanya kitu cha kutumia umakini mkubwa alafu na kitete, yani unawaza huko nyuma kwamba watu wananifuata, sinaweza ukateleza ukaanguka? Tuache hayo. Ernest anamaanisha wote watafanikiwa kutoka nje, na wakitoka nje itakuwa vipi? Ernest afanikiwa kuwachukua, na kama wakitoka tayari kuna wabaya ambao wameoa wazazi wake na Ernest, hawa jamaa wana kazi ya kuwatafuta. Lakini Otieno ametoka na bwana Aren ambaye alipaswa amue kule kule gerezani. Baada ya kutoka nje na kujua ukweli, je, atachukua maamuzi ya kumuua Allen au kesi itageuka kwa misadani ndio atakiwa kuuawa? Alex anaifuatilia familia ya bwana nani, ya bwana Henry. Lakini pia inaonekana kwamba amehusika kwenye mambo mengi kwa Albert na familia ya bibi Angela ambaye alikuwa ni mpenzi wa Albert. Je, ni Alex ndo kahusika na kuiyo familia ya kina Albert? Na kama ndiye alihusika, nini kitakachomkuta mwisho wa simulizi? Ndoa ya Ernest pamoja na bibi Serin itakuwaje? Jennifer kule hataweza kushitukiwa mpaka mwisho kwa sababu ametega kamera kule ndani, zinaonekana kwamba matukio yako shwari, kumbe kacheza mchezo. Je, akiwa kule ndani katika kampuni ya Moren hataweza kushitukiwa? Mambo ni mengi kweli kweli. Hayo yote tunakutana ndani ya season 2. Umeona bana, ya Simulizi Mfungwa. Kama wewe hauna SMX app kwenye simu yako, download sasa hivi. Season 2 naipata mpaka mwisho kabisa. Kwa nini ungoje? Mambo ni kama hivyo. Nisikumalizie uondo bana. Basi nakupa bonus track katika kumaliza season 1 na sehemu ya 10 ya msimu wa kwanza. Tunaenda hivi. Vishindo vile vikazidi sasa kuonesha kwamba mtu huyo yupo karibu kabisa, huku Albert akijaribu kuvuka pale na kufanikiwa. Na muda huo huo James alikuwa akijitokeza na kuwaona wenzake wakiwa wameshavuka kwenye shimo lile. Sasa huyu shoga jamani ataweza kuvuka kweli? Ngoja tuone. Jamani nisaidieni, alisema James kwa sauti, na wakina Otieno wakiwa wanajiandaa kukimbia walishangaa kusikia vile. Waligeuka kumtizama tu nani huyo mtu, hadi aliposogea pale wakashangaa sana. He, we Fara, umefuata nini huko? Aliongea Jose baada ya kumuona James. Nilikuwa nawafuatilia siku nyingi tu sana, lakini leo hii ndio nimeona umuhimu wa jambo hili. Natamani kuwa raia tu kama nyie wenzangu, naombeni niongozane na nyie. Aliongea James huku akiwa na hema ni baraa. We mshenzi nini? Rudi huko kwa kuna nini wafungwa huko wewe. Alisema Jose akionesha hataki kabisa kumsikia shoga James ambaye hata yeye alikuwa akimfanya kinyume na maumbile. Otieno ilibidi awatizame wenzake wengine juu ya swala hilo, wakabaki wakiona tafakari wamwache ama wamsaidie. Albert, naombeni mnisaidie jamani, mimi sitaki kuwa mtumwa wa kunyanyaswa tu hapa kama sio mwanaume jamani. Nisaidie, sitaki tena kurudi nyuma. Wewe ndio ulikuwa ukimwambia ukweli mkuu wa jela kuwa tunataka kutoroka na ndio maana tukafungwa kwenye magereza yale yenye shoti, si ndio wewe? Aliongea Albert akiwa anamtizama James aliyekuwa yuko upande wa pili. Na sio siku moja huyu, mimi najua kwamba hata ile siku alifika karibu kabisa na mlango wa selo yenu akisikiliza mlikuwa mnaongea, mimi nikamfuma pale, akajilesia nimfanye ili nikae kimya. Aliongea Jose akionesha dhahiri hamtaki kabisa James. Alibaki kutia huruma tu bwana James kule upande wa pili, hali iliyomfanya Areni amuone huruma. Kama kajua makosa yake, tumsaidie tuondoke naye, atajirekebisha tu kama kubadilika. Albert alimtizama Otieno naye atasema nini juu ya shoga James, kama waendelee naye na safari ama wamuache pale. Tukutane katika msimu wa pili. Ila swali ni je, shoga ataweza kuvuka? Hilo ndo comment ambalo unatakiwa uandike kama umesikiliza mpaka mwisho. Andika swali, je, shoga ataweza kuvuka? Unaona bana, tukutane katika msimu wa pili.